Naam, hivi sasa maovu yanaongezeka, maarifa yanaongezeka. Kanisa linatakiwa kufanya nini?
Kanisa linatakiwa kusimama kwenye nafasi yake. Kanisa ni serikali ya Mungu duniani. Kwa hiyo kanisa likisimama kwenye nafasi yake, hata kama maovu yataendelea kuongezeka, bado Mungu ataendelea kujifunua na Mungu ataendelea kufunua ukweli juu ya ulimwengu. Lakini kanisa likiacha kusimama kwenye nafasi yake, ulimwengu utaendelea kupotea kabisa. Kwa hiyo ili ulimwengu ujifunze kitu na ulimwengu pamoja na maovu ambayo yanaendelea uweze kuona vitu vya tofauti, lazima kanisa lisimame kwenye nafasi yake. Na ninavyozungumza habari ya kusimama kwenye nafasi yake, lazima kanisa la Mungu lisimame kwenye kweli. Likisimama kwenye kweli ya Mungu, hilo ni jambo la msingi. Kanisa liache kubeba vitu vinyonge vya ulimwengu na kuviingiza kanisani. Kanisa liache kusema shetani aliiba tunarudisha. Mungu ni tajiri, Mungu hajawahi kuibiwa, Mungu hajawahi kuishiwa. Na hicho ndicho ambacho wakati mwingine kimesababisha kwamba kanisa lipoteze ile sura halisi, kwa sababu watu wamesema shetani aliiba kitu fulani, wanarudisha kwa Mungu. Yaani hauwezi kumsaidia Mungu. Mungu anajitosheleza na Mungu yeye ni bahari, ni kila kitu. Kwa hiyo kanisa likisimama kwenye nafasi yake, ulimwengu hata kama maovu yataendelea, bado nuru ya Kristo itaendelea kuonekana duniani.
Mafundisho yamekuwa mengi, watumishi wamekuwa wengi, yaliyotabiriwa sasa yanatimia. Ongezeko la watumishi wanaotumia vifaa vya upako wanazidi kuongezeka pia. Kuna madhara yapi mtu akizoea kutumia vifaa vya upako akaacha kutumia neno la Mungu? Kuna athari zozote hapo?
Athari ni kubwa kwa sababu athari namba moja kwa mtumishi yeyote ambaye anatumia vitu ambavyo sio wanaita visaidizi sijui vya upako. Athari ya kwanza kwamba huyu mtu anaitazamia jehanamu pamoja na ile kundi ambalo analiongoza. Athari ni kubwa. Lakini pia athari nyingine kwa kanisa kwa ujumla, inayumbisha tuseme ina ile hali ya kutumia vitu ambavyo havifai ni kuwayumbisha watu walioko gizani washindwe kuona kwamba sasa wapi tunaweza kukimbilia. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa, na mambo haya yamesababisha kwamba wakati mwingine hata watu waliookoka washindwe kuomba, waone haipo sababu ya kujitabisha kumtafuta Mungu, kwamba kama naweza nikachukua kifaa cha upako nikakitumia, hamna haja ya kuomba. Lakini kanisa kule lilikotoka watu walimtafuta Mungu, Mungu alijifunua mwenyewe. Na hiyo ni wakati mwingine, kwa nini watu wametumia hizo nguvu? Ni kwa sababu kiwango cha kutafuta uso wa Mungu ili Mungu ajifunue, adhihirishe matendo yake kimepotea, na wameishi maisha ya dhambi, maisha ya giza. Kwa hiyo sasa watafanyaje huduma? Na ndio maana inawalazimu wakati mwingine kutafuta kila namna wawe na vifaa vya upako ili ionekane kwamba kumbe Mungu bado wanaye.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule anayetumia kifaa cha upako haoni haja ya kuomba tena.
Haoni haja ya kuomba kwa sababu unaona kifaa kipo, atachukua kifaa atatumia, na hata yule unayemwombea hawezi kuwa na nafasi ya kuomba. Na tunapozungumzia maombi ya kumfanya Mungu aonekane, sio maombi ya bla bla kwamba ni maombi tu ya madhabahu. Yale maombi ambayo mtu anaomba labda madhabahuni au maombi ambayo anaomba katika kuwahudumia watu, na maana yale ni maombi tu ambayo anayaomba pale, lakini alikuwa na muda wake binafsi wa kumtafuta Mungu ili aje adhihirike kwenye kile sasa anachokwenda kufanya kwenye kuhudumia watu.